Na nyumba kwa mara mbili. Muungano huo umekariri kuwa mgomo wa walimu ungalipo kote nchini na hautositishwa hadi pale serikali itakapojikaza kibwebwe.
Ikiwa imeingia siku yao ya 20 tangu waanze mgomo, bado wamesimama imara wakisema hawatateleza wala kurudi nyuma katika msimamo waliochukua. Kauli mbiu ikiwa hawatorudi kamwe madarasani hadi pale maslahi yao yatakapozingatiwa. Chama cha walimu humu nchini hii leo walikutana kwa zaidi ya masaa 5 pamoja na Baraza Kuu la Kitaifa kupiga msasa mapendekezo yaliyotolewa na serikali kuhusu jinsi mishahara yao na marupurupu itakavyotolewa.
Halmashauri kuu ndiyo yenye uwezo mkubwa wa kuamua kwamba mgomo usitishwe ama la. Kwa hivyo na sisi hatuna msukumo wowote wa kisiasa kutoka kwa chama chochote cha kisiasa, na tunaunga mkono na tunafanya kazi na serikali iliyoko kwenye mamlaka.
The strike is fully in force.
Baraza Kuu hilo la Kitaifa likikosa kuridhishwa na uamuzi wa serikali wa kuwapa marupurupu yao ya uchukuzi na yale ya nyumba kwa mara mbili, na kusema kuwa watazidi kujadiliana na serikali ili kuwarejesha wanafunzi madarasani. Pia walipinga kupewa shilingi bilioni 17 kama ilivyotajwa hapo awali na kutaja kuwa serikali iliwapa shilingi bilioni 3 tu.
Kwa sababu ya fedha uhaba wake kuwa kidogo, ingesaidia nchi hii na ingesaidia mwalimu kama hizo fedha za marupurupu ya usafiri zingelipwa kwa mkupuo mara moja, kwa mkupuo.
Kwa upande mwingine, muungano wa Kupeto umesema kuwa sababu zao za kukubaliana na serikali hazimaanishi kuwa ni wanyonge, ila lengo lao ni kuzingatia maslahi ya wanafunzi.
If somebody now wants to ride on our back on the basis of what we have delivered to the teachers of this country, let them be humble and take that one to a notch higher. We would not wish to ask our colleagues to abandon their legal notice. They should just proceed.
Hata hivyo, kabla muungano wa walimu kukutana na Baraza Kuu la Kitaifa, baadhi ya viongozi wa kidini waliwapa nasaha wakieleza uzito wa mgomo huo na athari zinazotokana na mgomo huo kote nchini. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.